Msikilizaji, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuifuatilia radio na kuendelea kutufuatilia pia kupitia YouTube chaneli yetu ya Morryk88. Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo sasa hivi, nenda YouTube pale, andika Morryk88, ni MORRYK88, utakuwa umetisha sana ukisubscribe pale. Acha comment yako pia ili uweze kujua kile kilichopo na kile ambacho kinaendelea, na utuambie vile ambavyo umesikia hii story kwako umeionaje, yani imekugusaje kwa namna gani. Hiki ni kikombe cha gahawa. Mimi naitwa Morris Kembo, unaweza ukaniita Morryk, na niko hapa na ndugu yangu anaitwa Litimba. Atatuambia majina yake yote matatu. Litimba nani, amzaliwa wa wapi, amekulia wapi, na ni kitu gani ambacho anatamani kushare na sisi ili tuweze kujifunza kupitia historia ya maisha yake. Hatupo kwa ajili ya kumhukumu, hapana, bali tupo kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo kama kuna chochote utajifunza, utatuambia kile ambacho umejifunza. Pia nikushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram natumia Morryk88 na TikTok pia tunatumia Morryk88, Facebook MC Morryk. Kwa hiyo andika MORRYK88 utatupata moja kwa moja. Ndugu yangu Litimba, kwema?
Kwema kwema kaka, niko salama, namshukuru Mungu.
Uko salama kabisa? Nimefurahi sana kukaa na wewe kwenye kikombe cha gahawa. Karibu sana.
Asante asante. Mimi naitwa Robert Julius Litimba. Nimezaliwa mkoa wa Lindi, wilaya Nachingwea, kijiji Mbondo. Nimezaliwa kule mwaka 1989.
89.
Ya,
Na ni mtoto wangapi kwenye familia?
ni mtoto wa mwisho kwenye familia.
Familia ya watoto wangapi?
Familia ilikuwa na watoto 8. Niliwakuta watoto 8. Kwa hiyo nilizaliwa kwenye hiyo familia wa mwisho kabisa.
Wa mwisho kabisa.
Lakini kitu ambacho wakati nimekuwa kilichokuja kunishtua ni ile story ya background ya maisha ya utoto ambayo mama alikuwa amenihadisia. Akaniambia kwamba bwana, wewe wakati umezaliwa kwanza ulikuwa unaumwa sana kiasi kwamba mpaka sisi tulipoteza tumaini kwamba wewe hautakuja kupona, na ukipona akili zako hazitakuwa sawa sawa kama watu wengine.
Alikwambia kwamba ulikuwa unaumwa nini?
Alikuwa ananiambia kwamba nilikuwa nasumbuliwa tu na homa mbalimbali, kwa hiyo mara nyingi sana nilikuwa ni mtu wa kuumwa na mpaka mwili ulipungua, na hata ile lavu nyumbani kwa dada zangu nani, kwa sababu si tuliongozana, kuna mtoto wa dada na mimi. Ni yule mtoto wa dada alinizidi mwaka mmoja. Kwa hiyo wengi walipeleka lavu kwa mtoto wa dada tofauti na mimi. Kwa hiyo mama akawa ananihadisia akaniambia hicho ndicho ulichokipitia. Kwa hiyo ulikuwa muda mwingine napambana kukupeleka hospitali, unazimia njiani, hivyo namuomba Mungu ni usiku. Kwa hiyo kupelekea lile tatizo, wakanipa jina ambalo hilo jina lilikuwa linaitwa Junde kwa kifupi, lakini kwa kirefu linaitwa Kajunde Junde. Tafsiri yake ni mtu ambaye amekonda konda, yani mtu ambaye amepoteza nuru.
Ndo Kajunde Junde.
Yeah. Kwa hiyo wakati nakuwa ndo nilikuwa nakuwa nalo hilo jina. Jina la ubatizo ambao nilibatiziwa kanisa la Roman Katoliki lilikuwa limekufa kabisa, ambalo ni Robert.
Okay.
Watu walikuwa wanalitambua hilo jina. Na kijiji tulichokuwepo ni kijiji cha mama ambako amezaliwa mama. Kwa hiyo na baba alikuja kuanzisha maisha kule.
Maisha pale.
Kwa hiyo wakati tunaendelea kuishi, baba akaona sio kweli, inatakiwa nirudi na familia yangu eneo ambalo familia yangu iko nyingi. Basi wao wakatangulia. Baada ya kutangulia, mimi wakaniacha na mama, dada ambaye mjomba wangu yule ambaye tumefuatana ndo mtoto wake, na mtoto wake huyo ambaye ni mjomba wangu na mamangu mimi. Kwa hiyo tulibaki watatu kwenye ule mji na familia ya mama.
Okay.
Baada ya hapo, wakati nakumbuka wakati siku moja tunaendelea kusubiria safari ya kwenda kijiji kile ambacho baba amehamia, tulikuwa tuko nyumbani. Wakati tuko nyumbani, yule mjomba wangu alikuwa amechukua jembe analima, lakini jembe lake aliongozea kusini. Mimi nilikuwa nimesimama kaskazini, nimeangalia kusini. Sasa ghafla mimi nikainama kama naokota kitu. Sasa nashangaa nasikia kelele za mama. Yaani zile kelele za mshangao. Sasa kwa sababu niliinama, kumbe mwenzangu amegeuka, alafu amelielekeza jembe kwenye shingo ya kwangu.
Ya nani, ya kwako?
Kwa hiyo
Na wakati huo ulikuwa na umri gani?
wakati huo niko na umri mdogo kama miaka 8 nafikiri.
Kama miaka 8 hivi.
Lakini hatukuwa na ugomvi.
Na hamkuwa na ugomvi wote na mjomba?
Kwa hiyo mama alivyopiga kelele, mimi nimeinuka, lile jembe ndo ni kama likapita usoni likaenda kuchanja mguuni. I say brother, yale maumivu ambayo niliyasikia siku ile, yani na unajua kijijini kulikuwa na zile zahanati bado hazijatimia vifaa. Najua nikiongea hivyo unaelewa. Kwa hiyo lilivyotua, kwa hiyo juu alichanja na baadhi ya mishipa akawa amechanja pale. Kwa hiyo taaluki ile mama akaja akanichukua mimi kunikimbiza hospitali. I say nilichokutana nacho hospitali ndio kitu ambacho sikisahau mpaka leo.
I see.
Nimefika hospitali, nashukuru madaktari kwa sababu wao walikuwa wanataka kunisaidia, na kunisaidia kwao ndo nimefika leo. Kwa hiyo walipambana ili nipate uponyaji. Kwa hiyo walianza kushona ile mishipa ya ndani bila sindano ya ganzi mpaka nje. Brother, unahisi kifo. Ya, sijui una maumivu makali.
Maumivu makali sana bila ganzi. Na kidonda kilikuwa ni kikubwa.
Kidonda kilikuwa kikubwa mpaka saizi huu mguu wa kushoto nina ulemavu, vidole kama viwili vimepandana kwa sababu ya hilo tukio. Baada ya hapo tukaendelea kuishi, tumeendelea kuishi. Baba akaagiza kwamba mama atangulie. Mama akatangulia, mimi nikabaki kwa dada. Kwa hiyo baba akaagiza kwamba tufuatwe, mimi na mjomba wangu. Kwa hiyo ikaja baskeli, kipindi kile tunatumia Anita. Yeah, ikaja baskeli ikatufuata. Sasa unajua kila mzazi ana mapenzi na mwanae. Kwa hiyo tulivyofika pale, kiti cha nyuma kile akaanza kumweka mwanae, nikafuata mimi. Yeah. Kwa hiyo wakati tunaendelea na safari, na kule kwetu ni ukitoka hicho kijiji kwenda kijiji cha baba kama maili 40, afu ni polini. Hakuna majumba. Kwa hiyo tumefika katikati ya maili 40. Yule mjomba ni kama alinipush. Kwa hiyo kunipush mimi nikapoteza timing, nikadondoka. Kudondoka mguu kaingia tena kwenye spoko ule ule ambao ulipata majeraha.
Na unahisi kwa nini alikuwa anakuchukia mjomba wako? Kwa nini alikuwa anakufanyia matukio haya?
Yaani ukiniuliza sasa hivi hata jibu sina, kwa sababu kumbuka kipindi kile mimi nilikuwa pia sijitambui, na yeye mwenyewe pia ukiangalia hata umri wake, kusema hii tumekwazana hivyo, kusema kushindwa kusameana, haijawahi kutokea. Kwa hiyo nikadondoka. Baada ya kudondoka, yule dereva alikuwa hajui chochote, na pale kama palikuwa na mteremko, kwa hiyo nikawa ananivuta. Tairi alizunguki, ni kama lina kata spoko, lakini ananivuta. Alipoona mbona basikeli mzito, alipogeuka akanikuta mimi nimedondoka chini, afu mguu upo kwenye spoko. Kwa hiyo akapambana kunitoa, kukawa na jeraha la pili kwenye enga ya chini ya mguu. Pale pakawa pameumia sana. Na hata ili jeraha la kwanza nilipata nalo shida, kwa sababu tulienda hospitali. Baada ya kwenda hospitali wakatupa dawa, dawa zenyewe ndio hivyo zilikuwa hafifu. Kwa hiyo tukapambana sana. Mimi nilikaa karibu miezi 6 kile kidonda hakijapona. Kwa hiyo na nilikuwa naenda chooni kwa kubebwa, narudi kwa kubebwa. Kwa hiyo mama sijui alikutana na mzee gani, akamwelekeza akamwambia chukua ya majani, ukienda bandika kwenye hicho kidonda. Kwa hiyo akabandika kwenye kile kidonda. Baada ya kuweka akatoka funza. Kutoka funza ndo kile kidonda kikawa kama kimekauka. Sasa sijui yule funza ndo alikuwa anasumbua kwenye kile kidonda, na yule mzee alishtukia hiko sababu alimuuliza maswali mengi. Baada ya hapo ndo nikaja kupata hilo jeraha tena la pili. Kwa hiyo narudi nyumbani tayari nafika ugenini na nina jeraha. Kwa hiyo tena nikaanza kuhangaika, mimi sio tena mtu wa kutembea, tena mimi mtu wa kukaa.
Wakati huo ulikuwa unasoma?
Wakati huo bado sijaanza kusoma. Mimi ni mtu wa kukaa. Kwa hiyo wananibeba tu, wananipeleka hospitali, narudi. Tumesumbuka nacho kwa sababu kidonda cha kwenye enga unajua kuna mafuta hapo. Mpaka tukaja nikapona. Kupona brother, maisha yakaendelea. Baada ya maisha kuendelea, mimi nikaanzishwa shule. Lakini bado mjomba tulikuwa tunakuwa naye pale nyumbani, kwa sababu yule mama yake alikuwa na mwacha sana huyu mjomba wangu kwa mamangu mimi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sasa wakati naona kuna vitu fulani hivi ambavyo haviendi sawa. Yaani mjomba anaweza akatumwa, sawa? Akaambia nitaenda. Sawa? Sasa mimi nishatumwa sana, naona sasa mbona naonewa? Mama anarudi, nimeshamtuma muda mrefu lakini anasema yeye hawezi, ataenda baadaye, lakini naamini haendi. Nikamwambia sawa. Mimi namwambia mama sawa, lakini mimi sitaenda kwa sababu mnanionea. Baadaye nikijibu hivyo mimi nanyanyuka naenda.
Na life la yule mjomba anafanya kosa alafu lile kosa ananisukumia mimi.
Nice.
Kwa hiyo muda mwingi sana kwenye familia yangu nilikuwa napata adhabu ambazo sio za kwangu. Na huwezi kujieleza kwa sababu kuna ile situation kwamba wanakuona mtoto wa mwisho na kama unadeka.
Okay.
Ya, kwa hiyo ndio hicho kilichokawa kinatokea. Kwa hiyo nilikuwa tu naumia tu ndani ndani. Kwa hiyo unasema wewe una kiburi sijui nini na nini. I say brother, nikaanzishwa shule. Nafikiri jina lilienda kubadilika tulipoenda Jandoni.
Okay.
Ya, likabadilika pale, nikapewa jina la Juhudi kwa sababu Robert watu walikuwa kama hawaliwezi, unajua kule wa Makonde wengi. Ya, nikapewa jina la Juhudi. Kwa hiyo nilivyorudi Jandoni nikaanzishwa shule. Kuanzisha shule brother, shule ni mbali. Kwa hiyo tunaenda alafu tukienda tunashindwa kurudi. Kwa hiyo wakati mwingine yeye anarudi kwa dada na mimi nilikuwa sitaki kwenda kwa dada kwa sababu shemeji yangu yuko pale. Naona kama namkwaza. Yaani nilikuwa na huo moyo kuanzia, naona kwa nini ni wadisturb? Mimi naendelea kukaa. Kwa hiyo dada anampa chakula yule, ni dadangu mwingine lakini anampa chakula yule, alafu zeni anamwambia chukua ya mahindi. Kwa mfano kile kipindi cha mahindi, chukua mahindi mpelekee mwenzako. Kwa hiyo akifika shuleni mimi anigawii, anawagawia wanafunzi wengine tu.
Okay.
Mara ya kwanza brother, nilikuwa naipenda sana shule. Yaani nilikuwa na moyo wa shule. Lakini sasa kadi ninavyonyanyua hatua kwenda shuleni, naona magumu yanazidi kuja. Yaani kila mtu, kwa sababu mimi na ukimya mmoja hivi, alafu sio mtu wa, kwa hiyo kila mtu anatamani alete uonevu wake kwangu.
Okay.
Kwa hiyo sasa ile ikaanza kunipa moyo. Yaani kumbuka, kwa sababu mzee wangu mimi alikuwa analima miogo.
Okay.
Kwa hiyo nikitoka asubuhi, kwa sababu sirudi, natakiwa nibebe miogo. Sasa wakiniona nimebeba siku ya kwanza muogo, siku ya pili miogo, wananiambia sasa sikiliza, usipobeba miogo tutakupiga. Sasa nikibeba miogo mingi kwa baba na yeye anakuwa mkali. Shule nikaanza kuiona ya moto. Yaani ile hamu ya shule ikaanza kupotea.
Kupotea.
Nimeenda darasa la kwanza, la pili mpaka la sita. La sita shule ya uchungu. Kusema ukweli brother, pale mimi nikaacha shule.
Ukaacha darasa la sita.
Nikaacha darasa la sita. Nikaona hapa sasa, hapa kwa nini niishi kwa mateso?
Lakini wakati huo wazazi wako walikuwa wanasema nini, namna ambavyo walikuwa wananyanyaswa? Wazazi walikuwa wanasemaje?
Wazazi walikuwa muda mwingine sio haya manyanyaso kwa watu wa shuleni tu, mpaka nyumbani.
Mpaka wazazi wako.
Yani kwenye upande wa kaka zangu, kwa sababu wengi walikuwa wanakaa pale kwenye ile familia. Kwa hiyo walikuwa wananichukulia mimi ni mtukutu, mimi ni, kwa sababu kuna ile mtu amekuchokoza unakaa nalo, amekuchokoza tena unakaa nalo, amekuchokoza unakaa nalo. Sasa ukija kulifumua wewe unajitetea, lakini unaonekana wewe ndo mkorofi. Kwa hiyo likaniharibia jina. Huwezi amini brother, mimi sijawahi kupigana na mtu kuanzia nizaliwe.
Nice.
Lakini kijijini wakati natoka kuja Dar es Salaam, kuna baadhi ya watu wakasema yule anaenda Dar es Salaam anaenda kuwa jambazi, na mimi sijawahi kugombana na mtu.
Eh?
Yeah. Kwa hiyo kuna watu baadhi walikuwa wananiogopa na sijui kwa nini walikuwa wananiogopa. Kwa hiyo
Baada ya kuacha shule maisha yakawaje?
baada ya kuacha shule nikaanza kupambana mtaani.
Kule kule Lindi.
Kule kule Lindi Nachingwea huko Mondo. Pambana mtaani, nimepambana mtaani, nimepambana. Sasa kwanza nikaenda kwenye kazi ya seremala. Nimeingia kwenye kazi ya seremala. Brother, kazi wanavyoiona wenzangu nyepesi ni tofauti kwangu. Yaani kazi inakuwa ngumu, mwili unakuwa nikawa mbona sielewi. Kaka zangu walikuwa wanapasua mbao, nikaenda kujifunza mbao. Sasa majanga ambayo nilikuwa nakutana nayo kwenye mbao ndo karibia nakuja mjini sasa. Nakumbuka siku moja tulitoka na ndugu mmoja ambaye ni upande wa baba, yani ni kama baba mkubwa na baba mdogo. Akaniambia, ndugu yangu, sasa natakiwa ni tuwe pamoja ili nikufundishe mbao, sawa? Nikamwambia, kwa hiyo mimi niko chini, yeye yuko juu, tunajifunza. Kwa hiyo tukapasua mbao 400 brother, na boriti 400.
Mhm. Mhm.
Baada ya kupasua mbao 400 na boriti 400, muda mwingine yeye ananiweka juu, muda mwingine mimi nakaa chini. Akaniambia basi tukishafikisha mbao 500 tutauza pamoja. Siku hiyo tumetoka, chakula kimetuishia, tumeenda nyumbani. Tumeenda nyumbani tunasubiri chakula, kumbe mwenzangu ametoka, ameenda. Akachukua gari akapakia mbao zote. Kupakia mbao zote akunipa hata shilingi 100.
Nice.
Sasa Sasa watu
Na zilikuwa zina thamani kama kiasi gani?
kwa kipindi kile mbao zilikuwa zinauzwa 2500 kwa ubao mmoja.
Sema mara mbao 400.
Mara hizo 400.
Shela nyingi sana.
Na boriti 400. Kwa hiyo akanidhulumu zote. Sasa watu wanasubiria mimi nitafanya nini, kwa sababu wanajua kwamba mimi ni mtu ambaye waku. Nashangaa tu kweli nilikuwa na hasira, lakini nashangaa tu nimepata moyo wa kusamehe. Yaani nilikuwa nime flash nikaona poa. Kwa hiyo nikawa naendelea kupasua mbao na kaka. Sasa tuliko kawa tunapasua mbao, ni kuna rafiki yangu nilikuwa nasoma naye kipindi mimi sijaacha shule. Sasa yule rafiki yangu babake ni kama tuko ndugu na babangu. Sasa tulikuwa tunapasua na yule mbao, tunalala kule porini ambako ni shambani kwa baba rafiki yangu. Sasa tulipoanza tulivyodhulumiwa, sasa sijui na yeye alikuwepo, akawa ametukataza sana kulala kule shambani.
I see.
Akasema hakuna kulala shambani. Nikamwambia sasa baba, kwa nini mimi nimekukosea nini? Akasema nishasema. Nikamwambia sawa. Sisi tukaendelea kwenda porini, tunaendelea kupambana. Nashukuru Mungu, kuna siku kuna kitu kilitokea. Yeye alikuwa anavuna yale mazao yake, alafu anatengeneza ile gara, alafu anaweka katikati ya shamba, alafu ile mibua hajaitoa.
Okay.
Sasa wakati tunakuja asubuhi, moto umetokea huko umeshika kwenye lile shamba. Kaka ananiambia kwa nini tusiwaache wajifunze? Mimi nikamwambia hapana, kuna watoto. Hata kama amenifanyia lakini kuna watoto, tupambane huu moto tuuzime. Brother ananiambia tuache, wewe acha huruma namna hiyo. Nikamwambia hapana. Yaani Mungu hata kuja kutuelewa kwa ajili ya watoto. Kipindi hiko mimi brother sisali. Kwa hiyo tukapambana kutwa mzima kuanzia ile saa 1 mpaka saa 12 tunapambana kuzima moto. Tulivyouzima moto tukawa tumerudi hatujafanya kazi. Nimefika pale kwenye ile nyumba kwa sababu ndio palikuwa mwanzoni, nikapitia nikamwambia baba habari, nikamwamkia, ananiambia sitaki shikamoo yako. Nikamwambia mimi nimekuja kukuambia shamba lako kule lilishika moto, tumepambana tumezima, lakini sasa hivi liko vizuri, kaangalie. Alivyoenda kuangalia ile vurugu aliyoikuta kule, asubuhi napita ananiita, ananiambia ukipita jioni pitia. Brother ananiambia tusipitie, nikamwambia hapana, ngoja tukawasikilize tu kwa sababu mimi sijakoseana nao hawa. Kwa hiyo tukapitia, yule mzee akatupa chakula, maisha yakawa yanaendelea. Sasa kilichokuja kusababisha mimi nitoke kule kijijini, mambo yalikuwa hayaendi. Alafu sasa kakaangu alishakuwa ametangulia mjini. Na kakaangu mwingine ambaye mimi amenifuata, ndo alikuwa anaongea na kaka ili yeye aje mjini.
Okay.
Kakaangu mwingine ni mlevi. Mimi ndo nibaki na familia wakati huo umri mdogo. Nikapiga hesabu nikasema sasa mbona haieleweki. Tunapasua mbao na kaka. Mimi napiga hesabu zangu nasema mimi naondoka Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya kuja kaka, ile safari nilikuja mimi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kaka anamsubiria mdogo wake. Mimi siku hiyo nimepewa mbao nikauze mjini ambao ni wilayani. Nimeenda kuuza nikapata hela, nikasema sasa hizi hela ndo naondoka nazo Dar es Salaam. Nikapanda basi. Nimepanda basi nimeenda kupiga simu Mtwara, tena simu ya mtu. Nikamwambia kaka, mimi saizi niko Mtwara. Ndo nakuja Dar es Salaam. Sasa niko Mtwara, ananirudishaje? Akaniambia wewe njoo. Kwa hiyo nikaja mpaka Dar es Salaam. Na japo alikuwa anikubali hivyo, lakini mwenyewe baada ya muda tunakaa, ananiambia naanza kukuelewa taratibu taratibu.
Akakupokea.
Maisha Dar es Salaam yakaanza.
Mwaka gani unakumbuka?
Ilikuwa ni 2019.
2019.
Ya, wakati niko bado mdogo. Kwa hiyo kaka nilikuwa nikimwambia nitafutie kazi. Kaka ananiambia wewe utafanya kazi gani? Wewe mtu wenyewe ni mdogo, kazi zilizokuwepo za ulinzi.
Lakini 2019 sio muda, sio mdogo sana kwa sababu 89 2019 takriban kama miaka 30 hivi.
Sasa kipindi hiko sasa na mwili mdogo mdogo. Yeah.
Ah, okay, mwili wako ulikuwa ni mdogo.
Kwa hiyo yeye alikuwa anaogopa kuniweka kwenye kazi za ulinzi.
Ah, okay.
Yeah. Kwa hiyo nikamwambia kaka, sasa mimi siwezi kukaa tu hivi. Kwa hiyo kuna rafiki yake akanitafutia kazi. Nikapata kazi ya hotelini. Ile kazi brother nilipata mshahara 60,000 na ilikuwa Mikocheni. Na mimi nakaa Tabata Matumbi kwa kaka. Kwa hiyo nikawa naenda narudi. Kaka ananiambia kwamba bwana, kutokana na iko kipato chako natakiwa unipe hiyo hela niiweke, alafu nikishaiweka sawa, tutatafuta kitanda, tutatafuta chumba na godoro, alafu tutapanga.
Nikamwambia sawa. Lakini so mimi nikawa naenda nikipata mshahara nampa wote, nabakiwa na nauli. Naenda napata mshahara nampa wote, na nabakiwa na nauli. Naenda napata mshahara, hivyo tukawa tunaendelea hivyo. Sasa wakati natoka kijijini, maisha haya ya ujana, kuna binti nilikuwa natembea naye, like, yani nilikuwa kama nataka kutembea naye, lakini yule kijijini yule binti alikuwa ni yani kwa familia kama tumeshare, yani alimuoa mtu kwenye familia yangu.
Kijijini au hapa mjini? Okay.
Lakini tulivyokuja kugundulika, mimi nikaflash zile issue, nikatoka nikaja mjini. Sasa wale wamekaa kwenye uchumba wao, walikuwa wajaoana, wakaachana. Mimi wakati napambana huku mjini, yule binti akaja kuja, tukakutana siku moja Mwenge. Kukutana naye kama unavyojua ndo, akaanza kunikumbushia.
Mkaendeleza mahusiano.
Nikamwambia, ndugu yangu, kwanza tumetengeneza picha mbaya, alafu tena tunataka tutengeneze picha mbaya. Acha kwanza nikamuulize kaka, alafu zeni jibu atalonipa, kwa sababu yule ndo mzazi wangu, nitalirudisha kwako. Nikaenda nikamwambia brother, na hiyo situation yote alikuwa anajua. Ndo huyo so ameachana na mtu wake wamezaa hawajazaa, wewe tembea naye.
Na huyo mtu wake walikuwa wamefunga ndoa au walikuwa hawajafunga ndoa?
Walikuwa hawajafunga ndoa.
Okay.
Yeah. Ananiambia wewe tembea naye. Mimi nikaona sawa, kwa sababu brother ameniruhusu. Nikaanza mahusiano. Kwanza mahusiano mimi nikatoka kwa kaka kimya kimya, nikaenda Buguruni ambako mwanamke alikuwa anakaa. Nilimkuta analala chini, tukaanzisha maisha huko. Na yeye alikuwa amepanga, lakini yeye alikuwa anafanya kazi ya mama nitilie.
Yeye alikuwa amepanga. Na alikuwa anafanya kazi gani? Okay.
Yeah. Baada ya hapo tukawa tumeanzisha maisha mimi na kaka, mimi na yule mwanamke. Kaka namdanganya kwamba mimi sirudi kazini.
Unamdanganya kwamba unalala kazini.
Nalala kazini ili na nyumba Buguruni.
Kumbe wewe una nyumba Buguruni.
Basi huku na kule, kwa sababu nilishaanza kushtuka, mbona kama hii hela inakuwa sitakuja kuipata. Baada ya kwenda ikawa tumepata kitanda, tumepata godoro na vitu vyote vya ndani. Kwa hiyo nikampigia simu siku hiyo kaka, nikamwambia bwana, mimi niko Buguruni hapa lakini najisikia vibaya, njoo nisaidie. Kwa hiyo akatoka na pressure. Amekuja pale akanikuta mimi niko mzima. Nikamwambia njoo one sehemu ambako mimi nakaa. Amekuja amekuta kila kitu full. Akaniambia ongela. Baada ya hapo brother, mimi nimeenda nikaishiwa kodi.
Ukiwa na yule mwanamke.
Nikiwa na yule mwanamke. Nikamfuata kaka, nikamwambia kaka, nimeishiwa kodi. Akaniambia wewe una mambo ya kipuuzi sana. Wakati unajua kabisa mimi kwenye akaunti yangu niliweka hela yangu na nimetoa. Kwa hiyo iliyobaki ni hela yako, na nikitoa hela yako akaunti inabaki tupu. Kwa hiyo siwezi kutoa.
Na hela yako ilikuwa kama kiasi gani ambayo?
Hela yangu mimi ilikuwa kama 150,000 hivi.
150,000.
Akaniambia siwezi kutoa. Nikapambana kazini nikapata, nikaenda kulipa. Maisha yakawa yanaendelea. Kaka, nilichokutana nacho, kaka akaagiza mwanamke kijijini, na aliyemwagiza ni mdogo wake. Sasa kijiji alichoagiza, mimi nilikaa kile kijiji na nilienda na huyo mdogo wake. Kwa hiyo akatuma picha kwa sababu yeye anafanana na mdogo wake. Kwa hiyo ilienda tu picha. Baada ya kwenda picha akaoa kwa picha.
Yeye akawa.
Akalipa mali, mdogo wake akamtumia mwanamke. Mimi nakaa Buguruni, na anajua nina mwanamke. Lakini huruma ambayo ilikuwa inaniponza, nilikuwa nikienda kazini, japo nilikuwa nalipwa 60,000. Muda mwingine nafanya zile dewaka zile napata. Kwa hiyo kaka alikuwa anafanya kazi ya ulinzi, nampitishia pale dampo, naenda kumpa hela kwamba bwana ikusukume siku mbili tatu kwa huruma, na ni kakaangu. Kumbe sielewi kile ninachokifanya kama nachochea moto. Kakaangu baada ya pale amekuja yule mke wake, nilienda kumwangalia siku hiyo moja, na mimi na yule hatujawahi kuonana kile kijiji. Ya, nikamwangalia. Baada ya hapo nikaendelea na mambo yangu. Mimi napitia tu kwa kaka, nampa hela, siku napata hivyo. Kumbe wakati napitia kumpa kaka, yeye anajua kwamba mimi naenda kumwangalia kama yupo kazini, alafu niende kwa mke wake nikalale naye.
Ndo kakako alikuwa anasema hivyo. Yeye ndo alikuwa anawaza hivyo.
Yeye ndo alikuwa anawaza hivyo. Kakaangu siku moja natoka kazini na kuja nyumbani, simu yangu iko oni. Nafika tu nyumbani, Nashangaa mke wangu anapigiwa simu na kaka. Anaambia mdogo wangu hapo yupo. Na ikumbukwe huyu mke wangu aliniambiaga ni mjamzito.
Okay.
Na nilipoenda kumwambia kaka akaniambia toa hiyo mimba sio ya kwako. Kabla hatujafika kwenye hiyo station. Sasa tulipo
Mimba mlitoa?
mimi nilimwambia hapana, mimi sina mtoto. Sawa, baba ndo mimi. Kwa hiyo mimi wewe iache tu ile.
Na mimba ilikuwa ni ya kwako?
Sasa sijajua. Kwa sababu
Kwani ulimkuta na ujauzito?
hapana, hana ujauzito. Sasa kilichokuja mbele ndo kinachosababisha nisijue.
Okay. Ehe.
Kwa hiyo baada ya ile situation mimi namlea mwanamke kama mjamzito. Kumbe yeye ameitwa na kaka na rafiki yake huko, akamwambia toa ujauzito, akampa na hela. Mke wangu akatoa bila mimi kujua, na naishi kama mjamzito.
Bila wewe kujua. Mjamzito.
Sasa ile siku nilikutanishwa nayo mawili. Narudi nyumbani napigiwa simu. Ndo anapigiwa simu kwenye simu yake. Anaambia mpe simu mdogo wako. Na yuko hapa, yuko. Anaambia mpe simu niongee naye. Basi nikapewa simu. Kupewa simu nasikia wewe unajua kama mimi ni kakako? Ndo swali la kwanza kabla sijamsalimia. Nikamwambia kwa nini unaniuliza hivyo? Mbona sijakuelewa? Ananiambia yani wewe ni mpuzi sana. Yani alinipa matusi sijawahi kuyasikia. Nikamwambia mbona sikuelewi? Ananiambia yani wewe wa kumlazimisha mke wangu kweli kumbaka. Sasa kama ulikuwa unamtaka, unajua aliongea maneno, unajua mtu ambaye unamheshimu. Ya, na ukumbuke kwamba hata tulivyokuwa kijijini yule ndo alinisimamia kwenye jando.
Okay.
Ni mtu ambaye nilikuwa namheshimu sana. Yaani nilishindwa kujibu. Ananiambia ni wewe kama ulikuwa unampenda mke wangu mimi, kwa nini usingeniambia tubadilishane? Blaza, haya yametokea wapi? Mbona sikuelewi? Ananiambia ndo hivyo. Yaani kwanza ungekuwa karibu mimi ningekuchinja wewe. Blaza umefikia huko? Akaongea maneno yake, akakata simu. Kwa kweli kaka, mimi ile siku nilikuwa nimeshinda nalia usiku mzima. Sasa nimetoka asubuhi na pambana nimtafute rafiki yake ili atuweke chini. Kwa sababu mimi sina rafiki, sina ndugu wa karibu zaidi ya yule rafiki yake. Nimeenda mpaka kwa rafiki yake na nimefika kwa rafiki yake nimemkuta. Nikamwambia brother, kuna hiki na hiki na hiki kimetokea. Akaniambia mtajuana wenyewe. Mimi nilikuwa najua tu muda. Kwa kutoka pale sina msaada. Nikasema sasa, na ripoti kipindi kile hatuna simu. Yaani kipindi hicho cha nyuma hatuna simu. Mimi tunajua ile changamoto ya simu kwamba ripoti nyingi zilikuwa zinatumwa na message zinakuja na ni barua zinakuja kwake na yeye ndo anajibu. Kwa hiyo ana
2009, 2019.
2019 nafikiri. 2019.
Kuelekea 2020.
Hapo nilikosea.
Yani uko sahihi, hata mara ya kwanza useme 2019. Sio mbali sana, ina maana kama miaka 6 tu iliyopita. Au ni 2009.
2000 nafikiri ni 2009.
2009.
Yeah, ni 2009.
Maana umenishtua, 2019 ni juzi tu. Ilikuwa ni 2009.
2009, sorry. Nilikosea 2010.
Kuelekea 2010. Wow, okay.
Sasa kipindi hiko kulikuwa na ukame wa simu. Kwa hiyo ripoti nyingi zinakuja kwake na hivyo. Mpaka nimekuja kupata simu ndo napata hiyo situation.
Wow.
Sasa najiuliza kama amepeleka ripoti nyumbani na jina langu nilivyotoka kule limeharibika, najiteteaje? Kile ndo kilichosababisha mimi brother nilie. Na yule ameshindwa kunipa ushirikiano. Sasa wakati narudi nakutana na mwanamke wa yule rafiki yake kaka. Ananiuliza wewe vipi, mbona macho yamevimba afu kama unalia? Nikamwambia bwana, nilichokutana nacho ni hiki. Akaniambia ah. Akaniuliza kwani mke wako ana mimba? Nikamwambia ndio. Akaniambia una uhakika? Nikamwambia na uhakika. Akaniambia kamuulize vizuri, kwa sababu kuna siku alikuja amenikuta mimi na kakaako na kakaako mwingine, wakampa hela akatoe mimba. Yaani sasa nimebeba mawili. Nilivyotoka pale, kwa sababu yeye ameenda kazini na mimi ilibidi niende kazini. Kaka kazini sijafanya kazi. Yaani mimi ni mtu wa kulia. Sasa bahati nzuri kuna kaka pale alinipeleka. Yule kaka ndo alinipeleka pale kazini, dereva, anaitwa Beno. Akawa ananipitia kila muda.
Sasa akapita pale na gari, akapita, akagonga geti, akafungua. Mdogo wangu yuko wapi? Ambia yuko ndani lakini analia, mwiteni. Nimefika pale, wewe unalia nini? Nikamwambia da, oya kilichonikuta kaka, nashindwa hata kukueleza. Nini? Nikamwelekeza. Akaniambia sikiliza, nyinyi watoto mkiwa na hamu ya kurudi nyumbani mnatafuta sababu. Sasa nikimpigia nikiona hajafanya hicho kitu, mimi na wewe hapo ndugu unakufa. Nikamwambia mpigie. Akampigia akaweka loudspeaker. Akamwambia mbona nimekuja kazini nimemkuta mdogo wako analia, kwani umemfanya nini? Anamwambia da, rafiki yangu nimemkosea sana mdogo wangu. Kwanza jana nililewa. Alafu nimemwambia ametembea na mke wangu, alafu nimemwambia maneno magumu sana. Da, yule rafiki wa kaka alichoka sana yani alivyosikia vile. Akamwambia ninakujua wewe, nimesoma na wewe mpaka sasa hivi tumecheza mpira wote, hujawahi kunywa. Ina maana umekunywa kwa sababu hilo jambo lilikuwa moyoni mwako, si ndio? Na kwa nini umfanyie hivyo mdogo wako kwa ajili ya mwanamke? Yule baada ya kukata yale maongezi akaniambia sikiliza, kama unakaa kwa kaka ama njoo kae kwangu mpaka upate chumba. Nikamwambia mimi mbona sikai kwake na anajua na mwanamke? Akaniambia basi nitakuja kukuona unakokaa ili ni hakiki. Mimi imefika jioni nikasema sio kweli, nikaenda kazini kwake nikamkuta. Nilipomkuta nikawa nimesimama tu. Kaka akapiga magoti akaniambia nisamee mdogo wangu. Mi ibilisi tu alinipitia. Nikamwambia mimi sijajia haya, nimejia unichome kile kisu kwa sababu saa hizi sijajua mimi na taswira gani nyumbani. Kwa sababu hili kwako bado nyumbani, na mimi siwezi kujitetea, mimi ni mtoto wa mwisho, unasikika wewe. Yaani nimetoka pale nalia, nimeshindwa hata kumjibu. Nikaondoka. Nilipofika nilikuwa na maumivu makali sana brother. Kakangu, nilikuwa na maumivu makali yani yaliyopitiliza. Nimefika ndani, mlango nimeuacha tu wazi, nimepata ile nyembe mpya. Sasa maumivu nayo yasikia nilibidi nihamishie kwenye mkono. Nikawa na chanja ili
Unajichanja mwenyewe?
hata ukiuangalia mkono una makovu.
Kwa unajikata mwenyewe?
Najikata yale maumivu ya mie huko kwa sababu maumivu niliyekawa nayasikia, kwa sababu ni kaka ambaye sikuwahi kutegemea kama atakuja kunifanyia kile kitu. Na unajua mtu ambaye ulikuwa unamwamini akija kukufanyia kitu ambacho hujaamini, unakuwa unabeba mzigo mzito. Na mzigo tena wa yule mwanamke ametoa mimba.
Hukumuuliza baada ya kufika nyumbani?
Sasa mimi ndo niliharaka kufika. Kwa hiyo alivyofika amenikuta kama mtu ambaye nimelewa afu najichana na nyembe. Aliingia akakuta mkono wote umeloa damu, akarudi nje. Akaingia tena akaninyang'anya kile kiwembe. Baada ya kuninyang'anya kiwembe, mimi nikapanda kitandani nikalala. Lakini najiuliza kwa nini napitia haya yote. Kuanzia utoto sijawahi kuenjoy maisha. Kwa nini? Baada ya pale ilipita kama ikafika saa 6 usiku. Nikaamka. Sijalala, nilikuwa tu nimejipumzisha. Nikachukua mkaa, nikaandika pale. Kwa sababu nilikuwa najua mwaka wake aliozaliwa, nikaandika mwaka aliozaliwa, jina lake kamili, nikaandika jina langu kamili. Yaani pale iliniingia nafsi kwamba nimuue nijiue. Sasa kuna wazo linakuja, kwa nini umhukumu yeye tu peke yake wakati na kaka yako inawezekana ameshiriki haya makosa? Nilivyoandika vile nikamwamsha, nikamwambia soma pale, soma majira, soma kila kitu nilichokiandika. Alafu nataka nikuulize swali moja tu. Ukinijibu vyema utatoka. Usiponijibu vyema tunaishia humu ndani. Kwa sababu funguo nishatoa.
Umefunga na mlango.
Nimeshafunga na mlango. Akaniambia, nilikuwa na kisu nimeshakishika mkononi.
Ulikuwa na silaha yoyote
Akaniambia unaniuliza swali gani? Na yeye akawa amesimama pembeni. Na hapo namuuliza machozi tayari yameshafika hata kifuani.
na una vidonda mkono?
Na nina vidonda mikononi. Nikamuuliza niambie, kwa muda wote nimekaa na wewe, najua kama mjamzito, mimba ipo haipo? Nilivyomuuliza lile swali, akajua tu ninajua ukweli. Alichofanya akaenda kujipiga ukutani. Nikamwambia wewe jiue tu, mimi niko tayari kwa kila kitu. Yaani ukitaka ujiue, alafu mimi nitajimalizia. Alafu au usipotaka nijibu, alafu uwe salama.
Mimi nitakuacha alafu nitaondoka na maisha yangu. Baadaye akaniambia nisamehe. Ni kweli kaka yako alinipa hela nikaenda kutoa mimba. Nikamuuliza nilikuambiaje? Wa kunisikiliza ni mimi na mimi ndo nilikuambia usitoe mimba. Yeye ulimsikiliza kama nani? Nikamwangalia. Sasa yale mawazo yanapishana. Yaani kama yale mawazo ya kuanza kumhurumia yananizidi nguvu. Nikakitupa kile kisu nikalia, nikajitupa kitandani. Nikaamka asubuhi. Nikaondoka kazini. Kuanzia hapo brother, sina amani. Sasa kuna siku naenda kazini narudi, shemu akaniambia lakini unatakiwa uwe makini. Sijaelewa ile
Mke wa kakako.
yule wa rafiki yake.
Okay.
Sijaelewa ile. Na kakaangu hapa wakati ule wa ugomvi, kumbe na kule mke wake amempiga, amemwambia wewe umemlazimisha shemeji yako afanye mapenzi na wewe. Yaani shemeji kule ananichukia na mimi shemeji namchukia. Sasa shemeji aliponiambia kuwa makini, endelea kuwa makini. Sasa mimi ni mtu wa kutafakari, alikuishia pale. Nikasema kwa nini ameniambia vile? Maisha yakaendelea kaka. Maisha yalikuwa yanaendelea, naendelea kufanya kazi kama nimeflash hivi, lakini linaniumiza ndani. Sina mtoto. Yaani yule ndo alikuwa mtoto wangu wa kwanza. Kaka, kuna siku mke wangu akaniambia mimi macho hayaoni.
Yeye sasa.
Sasa mimi nikachukulia kawaida. Akaniambia tena mimi macho hayaoni, nikaona kawaida. Siku moja narudi, naingia ndani, ananiuliza we nani? Nikamwambia kwa hiyo wewe mimi leo unijui? Akaanza kulia, ananiambia mimi macho nimekwambia hayaoni.
Wakati huo kazini haendi.
Anaenda lakini anaenda kwa shida, haoni. Nikamwambia, nikaona kama serious, nikamwambia sawa. Nikafanya mipango, nikamchukua, nikampeleka CCBRT. CCBRT tumeenda kupima, yule dokta ananiambia mbona macho mazima haya? Sasa mimi namlazimisha sasa hata mewani hawezi kupata, ananiambia wewe sikiliza, macho ni mazima. Ile ilinishangaza. Sasa sina namna nyingine ya kufanya. Sasa yule alikuwa na kaka yake wa mama mkubwa na mdogo. Tulivyoenda kule akampigia simu huyo kaka yake, kaka yake alikuwa anakaa kwa mganga. Akamwambia dada nakuja. Walivyoambiana anakuja, mimi niko kazini. Akaenda akamchukua dada yake akampeleka kwa yule mganga, alikuwa kike.
Mganga.
Alivyoingia ndani, yule mganga anacheka, anamwambia wewe mume wako si umeachana sheri, anaenda kazini. Mwenye tatizo mume wako. Mimi narudi jioni, yule ananiambia bwana macho, anaambia wewe ndo mwenye tatizo. Wewe ulienda wapi? Ndo akanielekeza. Nikasema hapa nikikataa itaonekana mimi ndo kama nimemloga. Nikamwambia okay, kesho tutaenda. Kesho asubuhi tukaamka tukaenda. Tulivyofika kule tukamkuta mganga, tukapiga hodi, tukaingia ndani. Ameniangalia mimi akacheka. Akaniambia tatizo unalo wewe, lakini njooni kesho. Sasa nikasema mimi nina kazi za watu, alafu hii nenda rudi, nenda rudi, nenda, mbona inachanganya? Tunaweza tukafukuzwa na kazi, wewe nenda alafu kesho njoo. Nikaondoka.
Bila kusema tatizo ni nini.
Hajasema chochote. Nimeondoka, yeye ni
Wakati huo haoni kabisa au anaona kwa mbali?
anaona kwa mbali, lakini yani mpaka kitu kimsogelee hivi kwa mbali anaona giza.
Okay.
Nimeshafika kazini, nashangaa simu ya kakaangu. Kaka ananiambia bwana mdogo, mimi jogoo hapandi mtungi kabisa, umeme hamna.
Yaani umeme hamna kakako.
Kaambia sasa tatizo hilo limeanza lini? Anasema yani limeanza tu ghafla. Yani zamani nilikuwa kidogo, lakini sasa hivi nimekata kabisa. Umeenda hospitali? Ananiambia nimeenda, nimejitahidi kwenda hospitali, lakini sasa ndo inanirudia ile akili. Ananiambia si kuna hata mimi mke wangu ana tatizo la macho, lakini tulienda kwa kaka yake, alimpeleka kwa mtaalamu. Lakini mtaalamu ametuambia turudi kesho, kama inawezekana we nenda. Nikamtumia namba zake, akampigia muda ule ule, yule akamwambia njoo asubuhi. Ni kama anatukutanisha kaka.
Asubuhi aliharaka kwenda yeye. Mimi nimetoka na yule mwanamke nikaenda naye. Amefika pale akaingia mpaka ndani, akamwambia sikiliza, wewe una tatizo, mwenye tatizo anakuja. Kwa hiyo akatolewa nje. Muda nimefika mimi pale nimemkuta. Nikamuuliza vipi, kuna watu? Akaniambia hakuna watu, ila ameniambia mwenye tatizo anakuja. Nikasema basi ngoja tuingie. Tukaingia mimi na mwenzangu. Kuingia akaniangalia mimi, akamwangalia yule mwanamke, akaniambia sikiliza wewe mwanamke, nenda nje, nataka niongee kwanza na huyo kaka. Nikabaki mimi na mganga,
Na mganga. Maeneo gani hayo?
ni hapa Ubungo yeah.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Nimebaki mimi na mganga. Mganga ananiambia mimi najua kama wewe una moyo mkubwa sana, alafu japo watu wanakuambia una hasira nyingi sana, ni kweli una hasira nyingi sana, lakini una moyo mkubwa wa kuvumilia vitu vikubwa. Sasa nimekuambia wewe ndo mwenye tatizo. Nikamwambia ndo maana nakusikiliza. Akaniambia tatizo liko kwako kwa sababu yule aliyeko nje ni nani? Sasa anaongea hivyo kaka yake huyu niko naye kushoto ndo kama msaidizi wa mganga.
Okay, ambaye ni kakake na huyo mwanamke wako.
Huyo mwanamke. Nikamwambia yule ni kakaangu. Yule aliyetoka hapa. Nikamwambia yule si unamjua? Akaniambia namjua, nataka uniambie. Nikamwambia ni mwanamke wangu. Akaniambia sasa sikiliza nikwambie. Dawa ninayotakiwa nikupe inatakiwa kwanza wewe usamee. Nisipotoa, yani usiposamee, nikitoa hiyo dawa hawawezi kupona. Ndio maana nimekuita wewe ili uwasamee kwanza ndio wapone. Kaka akawa ananichanganya. Mbona simuelewi? Akaniambia sikiliza, kaka yako na mwanamke wako anatoka kimapenzi.
Bwana.
Kaka nilisikia giza. Yaani giza lile unajua kama la pressure lile. Nikainama kwanza. Ni kaka ambaye kama yani ni baba yangu na mama yangu ndio mjini. Ananiambia kwa hiyo sharti wewe usamee kwanza ndipo wale wapone. Kwa nini imefikia hiyo hatua? Ananiambia si unajua kule upande wa pili, ananiambia una mashetani wawili ambao hawapendi uziakiwe. Kwa hiyo wamewapiga, kwa hiyo sasa ni lazima usamee ndipo. Kaka ilikuwa siku ngumu sana kwangu ile. I say baada ya pale ananipa dawa mkono wa kulia na dawa mkono wa kushoto. Mkono wa kulia ananiambia kampe kakako, mkono wa kushoto mpe mwanamke wako. Ananipa maelekezo huko, ananipa maelekezo huko. Nikamuuliza swali, nalia, nikamuuliza swali, wakienda kuniuliza na wajibu nini? Akaniambia wewe tafuta namna yoyote ya kuwajibu. Nikaenda nikampa dawa, nikampa maelekezo. Nikampa dawa, nikampa maelekezo. Nikamwambia, wakaniuliza sasa tatizo nini? Nikaambia baada ya kutumia hiyo dawa, amesema nyinyi utaondokeni kwa sababu saizi mna tatizo. Baada ya kutumia hiyo dawa atatupa maelekezo.
Wakati huo uko kwenye hali ya huzuni kabisa, uko unasikitika sana.
Kaka, yani nachokipata, unajua ni maumivu yale ya kwanza, yale yalikuwa madogo. Kumbuka natakiwa tupande gari moja afu nisionyeshe kama kuna kitu kimetokea. I say omba ya mkute mwenzako. Kwa hiyo kaka yake yule alivyoona hii situation ishakuwa ngumu, akaamua na yeye kupanda kwenye ile gari. Mimi nikafika Ubungo kwa sababu nilikuwa nafanya kazi Mikocheni, nikashuka, nikawaacha wao wanaondoka. Da! Sasa unajua situation ya kushare na kakako ilivyokuwa ngumu. Afu inatakiwa niigize. Aliniambia ndani ya siku 3 wale watakuwa wazima. Kaka, kilichonifanya kwamba angalau kidogo niamini. Ametumia siku ya kwanza mke wangu, siku ya pili, siku ya tatu ananiambia naona kabisa.
Anaona vizuri.
Naona kabisa. Na kaka ananipigia simu siku ya tatu. Ananiambia mdogo wangu, da asante sana. Naona sasa tunafanyaje? Nikamwambia wewe kaosha. We vunga. Lakini ndo nasema da, ina maana amepona.
Arudi tena kwa mke wangu.
Nikarudi tena kwa mke wangu. Na mimi tena haitakiwi yani inatakiwa niishi bila kumuonyesha.
Kana kwamba hujui kitu.
Si unaona hiyo situation ilivyokuwa ngumu. Kakaangu ikifika kile kipindi cha kushiriki, yani hata nguvu yenyewe inaisha. Unajua unajiuliza da nashare na kaka.
Sasa unajiuliza kwamba kaka alifanya hivi baada ya kuhisi mimi natembea na mke wake akaamua kulipiza. Ni nini kilichomfanya afanye hivi? Majibu kaka upati.
Maswali mengi, majibu hakuna.
Maswali mengi, majibu hakuna. Na ukumbuke tayari ile situation nyumbani alishaipeleka. Nyumbani mimi nimechafuka. Hakuna mtu anayenielewa. Yaani kila mtu anamuelewa yeye tu. Na sauti yangu mimi ni ndogo, ni mtu wa mwisho pia. Lile likapita, lakini lilipitaje? Yule mwanamke aliniaga anaenda nyumbani. Mwanamke ananiaga anaenda nyumbani, ananiambia anaenda kusalimia wazazi. Nikamwambia sawa, lakini mimi hajui kama nina kitu. Nikamwandaa, nikachukua begi lake, akaondoka. Amefika, nikampigia simu, umefika? Eh. Nikazima simu. Baada sio kuzima tu simu, nilivunja na line. Kipindi kile hatusajili kwa ugumu kama sasa hivi. Nilivunja na line zote. Nikahama pale kwa sababu pale dada yake alikuwa anapajua. Kwa hiyo pale nilitakiwa kuhama. Sasa wakati napanga kuhama, kumbuka kazini nilikuwa nalipwa 60,000. Napanga kuhama, naenda kazini siku moja, nikaitwa na bosi. Bosi ananiambia, Robert, mimi nakulea wewe kama mwanangu, alafu sikuoni kama unawajibika. Kumbuka mimi ni mlinzi, nafyagia, nafanya fanya hivyo, gari yake naosha. Akaniambia ndo sikuoni mimi kama unawajibika. Sasa kuanzia leo hauna kazi, nataka kuhama.
Ndio unategemea upate kodi ili uhame unapoishi.
Kakaangu nikafukuzwa kazi. Nikampigia simu kaka, nikamwambia kaka, na yeye kumbuka mwanamke wake alimrudisha, lakini ashapata mwanamke mwingine anatembea naye anataka kumuoa. Nikamwambia kaka, mimi nimefukuzwa kazi. Ananiambia we mzembe, hakuna cha kufukuzwa kazi, we kazi umeacha mwenyewe. Kaka, mimi sijaacha kazi, umeacha mwenyewe. Kwa hiyo sasa nilivyorudi kule kazini, nikienda kwake nataka hela ya kula labda, wakati mwingine anipi, ananisemanga tu mimi na majukumu, unakuja kuniongezea majukumu. Kaka, nilikaa, nakumbuka nilikuwa nimetumia sukari kwa sababu kule ilibaki sukari, nikawa nabugia na buya ile sukari. Nimebuya ile sukari imeisha.
Chakula hamna.
Hakuna chakula, hakuna unga, hakuna nini. Nampigia simu kaka, kaka ananipa madongo tu. Yaani mpaka kumpigia simu naona simu yenyewe ya moto. Kwa hiyo nikawa nabuya ile sukari ikaisha. Nimekaa siku ya kwanza. Nimekaa siku ya pili.
Kwenda kutafuta kazi sehemu nyingine, labda hata vibarua vidogo vidogo vya kufanya ili upate chochote.
Nilikuwa natoka kaka, natafuta vibarua, unajua wanakuambia siku ya kuanguka nyani miti yote inateleza. Na tafuta vibarua hata vya kubeba nini pumba za kuku nakosa. Nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nimeishiwa nguvu. Kumbuka huko nyuma nilikuwa natumia pia sukari. Nimeishiwa nguvu, nikijaribu kunyanyuka kitandani nashindwa. Yaani kilichonikuta moyoni nikamwambia namfuata brother kwamba kakaangu nikamwombe nauli ya kurudi kijijini. Sasa hapa nimesha give up. Nikawa nimeinuka, nimeshika ukuta, miguu yote haina nguvu. Nikatoka, nimefika Buguruni sasa naelekea Tabata najivuta. Kaka uwezi amini kipindi kile na kulikuwa na 500 zile za noti. Nikaikuta 500 imedondoka chini.
Nice, eh?
Yaani niliona bonge la muujiza. Nimeokota, wazo la kwenda kwa kaka tena likafa. Nikarudi nikanunua viazi vyangu vitano, nimekula viwili tu kwa kuwa tumbo lilikuwa. Nikanywa maji, nikalala. Kulala nilivyoamka sasa kama nimepata nguvu. Nikatoka sasa naingilia njia ya Buguruni na ni wapi kama uwanja wa Taifa kule. Sasa ukivuka mataa yale ya Tazara mbele pale kama walikuwa wanafuga kuku. Sasa nimepita hivi nashangaa baba ananiita, we kaka njoo. Unaweza kushusha hivyo viroba vya Haise. Nikamwangalia kwanza nikaona huyu anaongea nini? Yaani nilishusha vile kama labda nimekula chakula cha wiki. Nimeshusha kwa sababu pale alikuwa hana wa kushusha. Ile lori karibu yote nimeishusha.
Akaniambia nimependa kazi yako, alinipa 20,000. Akaniambia kesho njoo tena. Nikaambia huu ndo muujiza. Yaani nimerudi nyumbani, wazo tena la kwenda nyumbani limepotea.
Potea.
Lakini bado na aso. Kwa hiyo nimefanya pale kazi, yule baba akasafiri. Kwa hiyo nikawa sina mwendelezo. Kwa hiyo ile hela natumia, nikaona sasa mbona ile hela kama inaisha. Sasa tuna kaka binamu ambaye yeye alikuwa anashona mabibo. Siku moja nikaenda kwa yule kaka binamu, akaniambia mbona mdogo wangu umekonda namna hii? Nikamwelekeza. Akaniambia sasa kwa nini unapata shida wakati kaka zako wengine tupo hapa? Nikamwambia acha tu kaka. Kwa hiyo akaniambia siku ile nisirudi. Tukatoka tukaondoka hapa wapi hapa Matosa. Ndo alikuwa kipindi hiko mji bado. Na yeye pale ana nyumba ya miti. Kwa hiyo akafika pale akaniambia utakaa na mwanao hapa mpaka tutapoona mambo yamekaa sawa.
Mtoto wake yeye.
Wa kiume. Kwa hiyo mimi nikawa nakaa pale na mwendo ule mtoto, yani nikawa najisikia tena ule unyonge umeisha. Sasa kadi ninavyoendelea kukaa pale naona sasa mbona kama muda naupoteza, kwa sababu huyu mimi sina urithi kwa huyu kaka na mimi ni wa mwisho kwenye familia. Nikaona sio kweli. Nikamwambia kaka, bwana mimi nataka kupambana. Ananiambia hapana, utaenda kupata shida tu. Ni yani anaonyesha upendo.
Upendo ya. Wakati huo mawasiliano na ule mwanamke wako hayapo, shavunja laini.
Hayapo, nishavunja laini.
Lakini bado unaishi pale pale. Vitu bado viko pale pale.
Vitu bado viko pale. Sasa wakati nakaa kwa kaka, kuna siku nikaenda Buguruni. Kuna kitu kaka aliniagiza. Nimefika pale nikakutana na mtu ambaye anakaa kwenye ile nyumba. Akaniambia vitu vyako vimeibiwa vyote.
Vimeibiwa?
Na sehemu ya kupitisha hakuna, kwa sababu ile nyumba imejengwa kama vi fulani hivi. Huku unakotokea lazima utawakuta watu. Nimefika pale kweli, lakini sijaona kitasa kuvunjwa, lakini nikajua ni dada yake yule miti. Mimi sikuongea maneno mengi, nikamwambia basi sawa, chukueni chumba chenu. Mimi nikaendelea na mambo mengine. Nikarudi tena kwa kaka. Lakini bado kaka na mgasi habari za mimi kupata tena kazi. Kaka bado anani kazia. Sasa wakati nipo pale nilikuwa nauza maji. Sasa kuna jamaa mmoja, yani alikuwa lafulafu, akaja akawa ananunua maji pale mpaka tukaanza kuzoeana. Nilikuwa sina muda wa kutoka toka sana pale. Tukazoeana. Sasa baada ya kuzoeana, yule alikuwa anapenda sana wanawake. Sasa alikuwa anapenda wanawake wa baa. Kile mimi ndo kimekuja kuniingiza kwenye matatizo ya pili. Baada ya kuanza mazoea na yule jamaa, akawa yeye ananielekeza sana kwa wanawake. Lakini mimi nikishafika namwambia mimi habari za wanawake sitaki, mimi nawaza maisha. Anachukua wanawake. Sasa kuna situation ilitokea. Kwenye kuisolve ile situation ndio ikanipelekea kwenye matatizo mengine.
Ilikuwaje
Yule alienda kwa mwanamke wa baa, alikuwa mgeni ndo ameingia siku hiyo.
huyo mwanamke?
Kwa sababu mimi nilikuwa na mtoto wa kaka tunalala chumbani na ile nyumba ilikuwa na chumba na seble. Akaniambia mimi nataka kuja na mwanamke hapo sebleni, si unajua maisha ya washikaji. Mimi nikamwambiaje, sasa sikiliza, kwa sababu wewe unataka kuja na huyo mwanamke, sawa? Ukija hapo usiniite, akaja kujua kama tuko wakubwa tupu huku ndani, itakuja kuleta shida. Wewe fanya mambo yako, akikuuliza mwambie huko kuna mtoto mbea mbea huko nimepewa kukaa naye. Jamaa ni kama hajanisikiliza. Basi ameenda amemchukua yule mwanamke, amekubali, amekuja naye pale, akaanza kuniita. Sasa mimi alivyoniita nikajua yuko peke yake. Nikamwitika. Nimekuja na shemeji yako. Nikasema sasa mbona ameharibu? Na yule mwanamke akagoma kabisa. Sasa baadaye amemrudisha, nikamwambia hapo ndugu yangu ushaharibu hapo, yani ushaharibu uaminifu wote. Sawa? Ila sema ngoja tukamtengeneze akili ya mwanamke. Ilibidi niende asubuhi. Nikaenda nikamuelekeza mazingira jinsi yalivyo, nikamwambia mimi kusema ukweli, sina situation ya hayo wanawake, lakini kwa kuwa kimetokea hiki ndo maana nimekuja.
Yule mwanamke sasa.
Kwa hiyo nilipomwelekeza kwa undani akanielewa, akaniambia sasa mimi nilijua nataka kunifanyia mchezo mbaya. Nikamwambia hamna. Kwa hiyo tukaanza Ukaribu na yule mwanamke kwa sababu ni mwanamke wa rafiki yangu.
Shemeji yako.
Yeah. Sasa yule mwanamke, si unajua mambo ya baya. Mambo ya baya, kudhulumiwa kawaida. Amefanya kazi akawa kama anajisikia vibaya, anaumwa. Alivyofika kwenye mambo yake ya hesabu, anataka kurudi nyumbani, anaambiwa hana hela hata 100. Yule jamaa hana hata shilingi 10 ya kumsaidia.
Huyo rafiki yako.
Huyo rafiki yangu. Sasa mimi kwa kuwa nauza uza maji na blaza muda mwingine ananiambia chukua hiyo hela kaa nayo. Kwa hiyo nilikuwa kama na kiakiba ndani. Yule mwanamke amekuja analalamika sana, na mimi ni mtu wa huruma. Nikamwambia usijali. Sawa? Mimi nakupa nauli na hii nenda ukafikie matumizi. Akaniambia nashukuru sana.
Ilikuwa kama kiasi gani?
Nilimpa kama 150,000. Akaniambia nashukuru sana.
Aisee, ulikuwa una hela.
Kipindi hiko namwambia, namuita shemeji.
Na alikuwa anaenda wapi?
Alikuwa anaenda Morogoro.
Ah, okay, Morogoro.
Yeah. Kwa hiyo ameenda Morogoro. Amefika Morogoro, nikawa naendelea kumuita shemeji, shemeji. Akaniambia, na sasa ubaya kwamba yule rafiki yangu na yule mwanamke ni mkubwa kuliko rafiki yangu.
Ah, okay.
Yeah. Akawa ananiambia usiniite tena shemeji yako, wewe niite tu dada. Nikamwambia sawa dada. Kwa hiyo dada, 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 dada.
Mkawa mnawasiliana yeye akiwa Morogoro, wewe uko hapa.
Tukawa tunawasiliana. Ananipigia muda, unajua mtu upendo na yeah. Sasa baada ya kufika muda ndo kipindi hicho marehemu baba wangu akawa anaumwa. Tukawa tunapitia maisha mmoja. Hey. Yaani yale maisha sitaki hata kuyakumbuka. Na kipindi hiko mimi baada ya kuondoka yule dada sijakaa muda mrefu. Nikawa nimepigiwa simu Kurasini Garden. Nimepigiwa simu Kurasini Garden, nimeambiwa kuna kazi na rafiki yangu. Na nikamwambia poa nakuja. Kwa hiyo nikaenda Kurasini Garden nikaanza kazi Kurasini Garden. Kwa hiyo nikawa na kwa kuwa Matosa ni mbali, nikawa na lala Mabibo pale kwenye frame ya kaka. Ya, nakumbuka kabla ya hiyo tulikuwa tunawasiliana tu. Kuna siku moja nilikuwa nimetoka nikaenda kumsalimia mke wa mjomba. Nikatoka sasa nikawa napita lelini ili niende kutokea nani Tabata lelini ili niende kutokea Mabibo. Nimevuka leli, nimevuka daraja la leli. Kakaangu nilikuwa nimevaa mgogo. Nilimkanyaga nyoka. Yule nyoka ni akapinda akaja kunigonga. Alafu nimerusha mara ya kwanza, si unajua aling'ata kwa maumivu, nimerusha mara ya pili, nimerusha mara ya tatu, ndo akadondokea kule. Nikakaa chini. Ndio kipindi kile ndo kuna ule mgomo wa madaktari kipindi kile, enzi za Dr. Ulimboka. Kaka, maumivu niliyoyasikia ile nimekanyaga ule mguu mpaka utosini. Sasa nakoelekea mbali, huku nakotakiwa kurudi karibu, pana kikwazo cha daraja. Niko pale katikati. Kaka, mimi sina cha kufanya, nikakaa chini. Akapita kaka mmoja, nikamwambia kaka, kwa sababu yule nyoka alikuwa na amba bado kwenye reli mle.
Yeah.
Nikamwambia kaka nisaidie, nikamwambia pita huku. Akapita, nikamwambia nisaidie kumuoa yule nyoka. Vipi? Amening'ata. Kaka yule alikimbia.
Haitoka spidi.
Sasa nikaona kakimbia.
Baada ya msaada tena kakimbia.
Mimi nikachukua jiwe. Nikaenda nikawa najikongoja na mguu mmoja nikampiga. Nimemuua. Sasa sina mwendelezo. Maumivu nayosikia nikasema Mungu kama kunichukua nichukue hapa. Yaani unajua ile unashafika situation ya mwisho ya kukata roho. Akatokea dada, na waheshimu sana hao madada. Akatokea dada, alipofika, wewe mbona umekaa hapa peke yako? Nikamwambia nimeng'atwa na nyoka. Ana cha kunisaidia na akashindwa kwenda mbele. Kasimama pale. Anabaki tu ananiangalia, nikamwambia wewe dada nenda. Ghafla wakawa wanatokea wanaume wawili, akawaambia nyinyi msaidieni huyu mwenzenu ameng'atwa na nyoka. Kwa hiyo akaja pale wakanunua nyembe, yani nilipata msaada wa ghafla pale, akampigia simu brother, yani brother amekuja kunikuta mimi niko hospitali. Wamenitoa pale meno, wakanipeleka tena pale hospitali ya Buguruni hapa kati. Na kipindi kile ndo mgomo, yani nafika tu pale wananiambia, ah, huyu nini boda boda eh? Atajua. Aambia huyu nyoka. Ah, walinipokea vizuri nashukuru. Nikatibiwa. Nikawa naendelea na kazi. Sasa yule dada tukawa tunawasiliana, lakini huku maisha magumu, baba anaumwa.
Kugumu.
Sasa na tulichokifanya, kaka aliniambia, huyu kaka binamu akaniambia kwamba sasa wewe kuliko kulala hapa unakuwa unalala muda mbaya, Kopa, tukope benki ili upate hela ya kupanga chumba, utarudisha mdogo mdogo. Mimi nikasema sawa. Alivyokuja kupewa taarifa kaka, ananiambiaje kakaangu wa tumbo moja, ananiambiaje, sikiliza mdogo wangu. Yaani ukija kushindwa huo mchezo, yaani ukija kushindwa kulipia, usitegemee kama mimi nitakulipia.
Anakutisha
Ananitisha. Nikaenda kumwambia kaka, akamwambia achana naye. Kwa hiyo tukakopa. Kukopa
benki. Na uliweka dhamana nini sasa? Ulikopa wewe, alikopa kakako?
nilikopa mimi, niliweka kitambulisho kipindi kile kitambulisho kilikuwa cha nini sijui.
Na ni benki au kwenye taasisi tu za mikopo?
Benki sasa pale tulikuwa tunatumia jina la kaka kwa sababu kaka pale ni ana jina.
Ah, okay.
Kwa hiyo tukusumbuliwa sana. Tukakopa na yeye akakopa na rafiki yake akakopa. Kaka baada ya nilikopa 200,000.
Shilingi ngapi ulikopa?
Baada ya kukopa na yeye akakopa hela yake, kila mtu akakopa hela yake. Mungu alivyokuwa wa ajabu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kaka anafukuzwa kazi.
We.
Alafu sasa na yule mwanamke alikuwa anakaa naye sasa tayari alishamchukua, alishapata mtoto naye wa kwanza na kumbe amemshibia.
Ana mimba tena.
Ana mimba tena. Sasa wa kulipa rejesho ni mimi na yule kaka binamu. Nakumbuka mimi ni kibarua. Na kaka huko kazini ni kwa moto. Kwa sababu ubaya wa kwangu mimi nikienda kazini bosi ni haraka sana kunijua. Yaani jina langu linakuwa jepesi. Lakini sasa ikishafika kwenye issue ya malipo, yani hapo ndo na kazi huwa ninapewa nyingi. Kwa hiyo tulikuwa kwa yule mzungu, nilipofika tu jina ni kama limetrend pale, yani ni garden.
Kazi gani kwa mzungu ulipata?
Robert, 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 Robert. Sasa shamba kama eka 10 brother. Nimeambiwa nifanye usafi mimi peke yangu lile shamba. Na yule mzungu anataka niokote jani moja moja nisifyagie kwa sababu ya maua yake nitang'oa.
Aisee.
Kwa hiyo nilikuwa napitia wakati mgumu. Kwa hiyo akafukuzwa kazi. Mimi ndo kule nalipwa kwa wiki.
Shilingi ngapi?
Kwa wiki nilikuwa nalipwa 42,000. Sasa 42,000 rejesho langu, rejesho la kaka ni mwendo na yeye la kula.
Na upate hela yako.
Kaka nilikuwa nashindia nazi, ni zile wanaita mbata zile. Yaani zile nazi ambazo zimekauka afu zimekaukia ndani. Zile kwa sababu shamba lile lilikuwa na nazi nyingi, ndo nilikuwa muda mwingine nakula ile siku nikiona manake natakiwa ni save hela ya chakula ya mchana nikawasaidie. Kipindi hiko kwa kaka kule haendi mtu yoyote. Akisikia kugonga ni mimi. Akisikia kugonga mpaka yule mke wake anasema sasa wakati ninaenda tena kumwendo kwenye lile jambo lile. Nikawa nikienda wakati mwingine simkuti kwa sababu brother anamfundisha kushona. Sasa nikienda nikimkuta mke wake anamwachia hela ya chakula afu sky inaondoka. Anampigia simu, kaka mimi nimeenda naenda nyumbani. Ukifika utanipigia. Nikifika nampigia. Haya. Alafu akirudi anamuuliza mke wake, alikuja saa ngapi? Ametoka saa ngapi? Sasa yule mke wake alikuwa ajui maana yake kwa sababu sio yule wa kwanza. Yule alishaachika. Sasa kuna siku nimeenda pale akaona cheka cheka, ananiambia, kakako ananiuliza mpaka muda uliokuja na uliotoka. Mimi alivyoniambia vile nikajua tayari hapa sio usalama tena.
Ukajua tayari. Wakati huo bado unaendelea kuwasiliana na ule mwanamke kule Morogoro.
Yule dada kule Morogoro naendelea kuwasiliana naye.
Bado mna mawasiliano naye.
Tuna mawasiliano naye.
Asante sana. Hiki ni kikombe cha gahawa nakisikiliza mimi na Robert, tuko hapa moja kwa moja. Safari ni ndefu sana, hii story ni ya moto sana, huko mbele ni kwa moto zaidi. Kwa hiyo baki hapo hapo, stoke, tunaenda break fupi na tutarejea tena. Kama una chochote cha kumwambia usihukumu, tupo kwa ajili ya kujifunza, na yeyote utakayemsikia humu usimhukumu, kwa sababu sio kazi yetu. Kazi yetu sisi ni kujifunza na tutayajua mengi zaidi huko mbeleni. Mimi ni Maurice Kembo, karibu sana kwenye kikombe cha gahawa. Tunaenda break na tutarejea.